Kwingineko, wawaniaji wa nyadhifa tofauti kwenye chama cha wanasheria nchini LSK wamemkashifu Rais William Ruto kwa matamshi yake dhidi ya mahakama hapa nchini. Baadhi ya wawaniaji wakiongozwa na mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa kiume kwenye idara ya mahakama JSC Omwanza Ombati wamemtaka Rais Ruto kukoma kutoa matamshi haya, wakisema kuwa anadhulumu uhuru wa mahakama ambao uko kwenye katiba. Wameongezea kusema kuwa haya huenda yakasambaratisha demokrasia ambayo Wakenya wamekuwa wakifurahia kwa muda mrefu, katika kile ambacho kinaonekana kuwa vuta nikuvute ambayo haitoisha wakati wowote. Wagombea hao wamesema ni vyema Rais Ruto kukumbuka kuwa ni mahakama hiyo hiyo ambayo iliweza kumuidhinisha ama kuidhinisha ushindi wake kama rais kutokana na uhuru wake, hivyo ahakikishe anauzingatia.
To witness such a drastic shift in his perspective. If the president has concerns regarding corruption within the judiciary, they must be addressed through the appropriate channels. The submission of my nomination papers marks a significant milestone in our quest for a fresh representation that resonates with our practice. A representation that will deliver more opportunities for advocates within the judiciary. The JSC is not merely an institution. It is the oil that runs the engine of our daily legal endeavors. Through critical policy interventions, and indeed the JSC not only determines how fast we make our bread, but also if that bread will truly become butter.